所处的是一个充满挑战的时代，也是一个充满希望的时代。人类社会应该向何处去？我们应该为子孙后代创造一个什么样的未来？对这一重大命题，我们要从人类共同利益出发，以负责任态度做出明智选择。
Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, janga la COVID-19 limetupa kila mmoja wetu fursa ya kuiona upya dunia tunayoishi. Kwa bahati mbaya, baadhi ya watu wamefariki dunia kwa ugonjwa huo na wengine wamepoteza ajira, na uchumi wa dunia unadidimia na watu wengi wameishi kwenye maisha magumu.
Ni kweli Hassan, lakini unajua katika mkutano wa Asia wa Baraza la Boao tumepata habari njema kwamba mwaka 2020 thamani ya biashara kati ya China na nchi zilizosaini ukanda mmoja njia moja basi imeongezeka kwa asilimia 0.7 licha ya changamoto nyingi tu zinazotokana na janga la COVID-19. Na hii imechukuliwa kama ni mandhari nzuri wakati ambao uchumi wa dunia unafufuka taratibu.
Ni kweli. Na tukizungumzia ukanda mmoja njia moja, hotuba aliyotoa Rais Xi Jinping wa China kwenye ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa Baraza la Asia la Boao ilipata mwitikio mkubwa.
一带一路是大家携手前进的阳光大道，不是某一方的私家小路。所有感兴趣的国家都可以加入进来，共同参与，共同合作，共同受益。共建“一带一路”追求的是发展，崇尚的是共赢，传递的是希望。
Ndiyo Hassan, unajua ukanda mmoja njia moja ni njia pana ya mwanga wa jua na sio njia nyembamba ya upande fulani. Kwa kweli huu ni mfananisho ambao unavutia sana, na ni kweli kwamba nchi nyingi tu zinanufaika na ukanda mmoja njia moja. Na unajua mathalan katika nchi za Afrika Mashariki, labda nitoe mfano, ni kwamba kuna miradi mingi inayotokana na pendekezo la ukanda mmoja njia moja, na mfano kituo cha mikutano cha Afrika, lakini vile vile reli ya kutoka Addis Ababa hadi Djibouti, na pia kuna ile reli ya kule nchini Kenya ya SGR kutoka Mombasa hadi Nairobi. Na hiyo ni mifano michache tu ambayo nimeitaja.
Ni kweli, na kufananisha huko, yaani ukanda mmoja njia moja ni njia ya mwanga wa jua, kweli kunavutia, lakini pia kuna maana kubwa.
Ni kweli. Hebu niambie zaidi.
Pili, unajua sisi wa China tuna msemo usemao kwamba watu wasio na ubinafsi wataona ulimwengu mpana zaidi huko nje. Na maana yake ni kwamba kama mtu hana ubinafsi, moyo wake utakuwa mpana hata kuliko anga na bahari. Na watu wa kawaida wanapaswa kuwa namna hiyo, vile vile maofisa wa serikali. Na katika kuongoza nchi, iwapo wanasiasa wanaangalia maslahi ya umma na kutafutia ustawi na neema, naona masuala mengi yanaweza kutatuliwa na hakika njia itakuwa pana. Na hii ndio sababu Rais Xi Jinping wa China aliyosema kwamba ukanda mmoja njia moja ni njia ya mwanga wa jua inayojengwa na kushauriwa na nchi mbalimbali duniani.
Ni kweli Hassan. Unajua katika kupambana na virusi vya korona pamoja na kutoa chanjo, China imekuwa haina ubinafsi hata kidogo, kwa sababu tunafahamu kwamba ubinafsi ni udhaifu wa kibinadamu. Kwa hiyo kama tukiondokana na udhaifu huo, lakini vile vile kutimiza matakwa ama mahitaji ya watu na kushirikiana pamoja, basi tunaweza kunufaika kwa pamoja. Na sisi Waswahili tuna msemo kwamba kutoa ni moyo wala si utajiri. Na msemo huu umedhihirisha kwamba baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, yani kutoa ombi, basi China imesaidia Zanzibar kwa kutoa chanjo 10,000 pamoja na sindano na kuwachanja watu 5,000. Unaona kule Zanzibar. Lakini tukiangalia kwa upande wa viongozi, waziri wa afya, jamii na watoto Nassor Mazrui, basi amekuwa mstari wa mbele kuongoza kampeni hii ya kupiga chanjo. Vile vile kuwahamasisha watu ama kuwataka watu wengine kwenda kuchanja katika hospitali ya Lumumba, chanjo ambayo imeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani kwamba haina madhara yoyote. Lakini vile vile kuna hivi karibuni zaidi tena China imetoa chanjo 100,000 ya Sinovac Kule Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri huu ni moyo ambao tunaosema kama vile msemo unavyosema kwamba kutoa ni moyo wala si utajiri.
Ni kweli, lakini pili, si janga la COVID-19 tu, bali pia mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto dhidi ya sisi binadamu, na sisi tunatakiwa kuchukua hatua madhubuti na kujenga siku nzuri za baadaye.
Ni kweli Hassan, unajua sisi binadamu tuna dunia moja tu na mustakabali wetu umefungamana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama binadamu tujitahidi kuhakikisha kwamba hii dunia ambayo tunaishi inakuwa salama na ni mahala pazuri pa kuishi. Na mwisho, asante, asante tena Hassan kwa kunifundisha msemo huu wa kale ama wajadi wa China ambao una maana sana katika maisha yetu ya hivi leo.
Na pili, asante, kwani tupo pamoja.